Haraka haraka wangu wangu, anaanza na Mwajuma.
Naitwa Rehema Eliudi, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kata Mpemba, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata Mpemba.
Mwajuma anaweka kifuani mpira, anapiga, akataliwa tena. Mpira unakwenda nje. Faida ni kwa Maendeleo, anarusha mwenyewe Jamila sasa. Jamila anarusha kwa uzuri kabisa kule nani huku Jamila na mpira sasa, Jamila na mpira.
Nimehudhuria kongamano la siku 16 za ukatili wa kijinsia, lakini leo hii nitazungumzia nini maana ya ukatili na aina za ukatili na nini kifanyike katika jamii zetu.
Jamila tena na mpira, Jamila na mpira. Sema mpira kwa uzuri kabisa Jamila, sasa kabisa mgongoni. Anakataliwa na Mary. Bado yuko Mwajuma pale na Jamila tena, wote wawili anamzidi maarifa Mary.
Ukatili ni kitendo anachofanyiwa mtu ambacho kinaweza kumletea madhara, lakini pia tuna aina za ukatili.
Anakwenda kurusha Mwajuma ule mpira. Hii kaskazini magharibi mwa uwanja.
Nazungumzia leo hii, nazungumzia ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi na ukatili pia wa kimwili.
Mwajuma kwa uzuri kabisa katika dimba. Nani kutea Mwajuma kwa uzuri kabisa nani hapo katikati jezi namba 19 mgongoni anaondoka tena Jamila na mpira.
Ukatili wa kimwili ni ile hali ambayo mtu anafanyiwa ambayo inaweza kumletea madhara ya kimwili, aidha ni kupigwa, kitendo kama hivyo, mwanamke labda anapigwa na mumewe, anakatwa na mapanga, hiyo ndio aina ya ukatili wa kimwili.
Jamila kaskazini magharibi mwa uwanja Jamila. Jamila anapiga mpira kwa mpira anamtafuta. Jaza majalo safi kabisa kuona kataa kwa uzuri kabisa timu ya Ileje. Faida ni kwa Maendeleo Queens. Faida ni kwa Maendeleo Queens, mpira kurusha. Watafaidika nao. Anakwenda kurusha ni nani?
Lakini ukatili wa kingono ni ile hali ya kumuingilia mtu kimapenzi bila idhini yake yeye mwenyewe.
Mwajuma anaacha ule mpira, anaenda kurusha si mwingine huyu ni Lenata. Kumradhi, si Lenata, Christina Abibaki.
Na hii nimekuwa ni changamoto sana kwa jamii yetu, kwa sababu watoto wengi sana wenye umri mdogo wanakuwa wanaingiliwa kimapenzi kwa sababu wanakuwa hawana uwezo wa kukataa au uwezo wa kuweza kukabiliana na hiyo hali, kwa sababu kwa mazingira ambayo wanakuwepo sehemu hiyo.
Nani anakwenda kurusha ule mpira? Bila shaka ni Gavita. Haya, mpira kucheza kupigwa kurusha Gavita. Jaza majalo safi kabisa huko, anakataa tena, lakini bado tena na mpira kule.
Na hiyo ukatili wa kingono nazungumzia zaidi ubakaji pamoja na ulawiti.
Cheza juu kabisa huko nani kwa kichwa striker wa wakati huyu. Haya, Christina na mpira katika magharibi ya uwanja huyu ni Lenata sasa.
Katika mkoa wetu wa Songwe, vitendo vya ubakaji pamoja na ukatili vimekuwa ni vingi sana kwa sababu ya malezi mabaya.
Lenata na mpira jezi namba 1 mgongoni Lenata. Lenata anatoka kule Lenata. Lenata anakataliwa tena.
Malezi ni mabovu kwa wazazi.
Anaondoka na mpira sasa Ileje Queens.
Wazazi wako busy sana shughuli zao za kiuchumi kuliko malezi ya watoto.
Ileje Queens anaweka kwa kabisa katika Christina.
Na hii imekuwa ni changamoto sana.
Mtoto wa Nyeto. Nzuri kabisa, anasema kicheza kweli kweli.
Mzazi anatoka asubuhi kuelekea makazini, hajui mtoto wake ameshinda kwenye mazingira yapi, na marafiki zake pia hawafahamu.
Haya. Kwa uzuri kabisa anaondoka tena. Kwake nani? Kaka Dimba. Kule kule kwake Mwajuma. Mwajuma na mpira Mwajuma.
Na mbaya zaidi, wazazi wengi hatukai karibu pamoja na watoto wetu, kwa sababu wazazi wanaona ile aibu kukaa na mtoto kuanza kumshauri.
Mwajuma anaokoka kadogo kama ng'ombe Shabalala. Anakamata yule beki wa pembeni Haya. Queens kila anaruhusiwa huko Neema anasema bora nikimbilie polisi kuliko na wananchi wenye wenye hasira kali.
Natamani kama wazazi, ikiwezekana, tukae na watoto wetu. Mtoto lazima tufahamu mazingira anayokuwa anakaa, anaongea, marafiki zake pia naomba utamani sana kuwafahamu, kwa sababu pia kupitia marafiki hao ambao wanakuwa wanacheza nao wanakuwa ni chanzo cha kuweza kuwakatili.
Haya, ni kona kona ile anakuchezwa na Gavita. Kuna zile kona safi kabisa. Chenga ule mpira pale, mwamuzi nambari 2 akimsaidia kuangalia.
Lakini pia natamani wazazi mtoka makazini wakagueni pia watoto wenu vizuri, kwa sababu jamii tunayoishi nayo sio jamii salama.
Gavita kwenda kucheza ile mpira. Haya. Maza majalo huko lakini anakataa upande wa timu ya Ileje bado kwa Gavita tena.
Mtoto anaingiliwa kinyume na maumbile, mtoto anabakwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzazi usimuonee haya mwanao uliyemzaa, kaa naye, zungumza naye, ujue shida zake ni zipi, changamoto zake ni zipi pia.
Gavita anatuliza vizuri kabisa. Penchi nzuri kabisa kwake nani huko anakataliwa. Mary mpira Mary. Mary pale wa Ileje sasa Mary na mpira. Mary anakata wawili Mary anaanza na nani Mary anachelewa.
Lakini nazungumzia pia ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi hii ni ile hali mtu anamnyima fursa ya kufanya kitu kwa wakati fulani.
Haya, Mwajuma kati ya dimba amehama kabisa kule Mary. Anatoka na mpira ule ni Lenata. Lenata
Mfano tuna wanawake ambao huwa wanajishughulisha na shughuli zao.
nambari 6 mgongoni anachukua tena.
Wanawake wengi hawafanyi shughuli zao kwa sababu hawana kipaumbele kwenye uchumi, kwamba mimi ni mwanamke siwezi kufanya shughuli ya kiuchumi kwa sababu mwanaume ndiye kichwa cha familia.
Huyu ni Tina anakataa kwa uzuri kabisa. Kwake Mary tena anacheza na Tina. Tina anakwenda anateleza lakini wapi? Katikati ya dimba anachukua Maendeleo Queens kwa Lenata.
Kwa hiyo mwanaume ndo anatakiwa kufanya shughuli za kiuchumi kuliko mwanamke.
Kwa uzuri kabisa kwake tena katika dimba. Haya, Lenata na mpira tena anachukua Lenata vile kabisa uwanja anaondoka sasa.
Lakini mwanamke pia anatakiwa apate fursa mbalimbali ili aweze kufanya nini, shughuli za kiuchumi.
Maendeleo anapiga mpira anakataliwa kwa uzuri kabisa. Kiteki Martha tena.
Kuna hii hali siombei itokee, kuna ile mwanaume amefariki lakini mwanamke hajui biashara.
Huwezi amini alichokifanya Martha. Fanyaje lakini bado piga nipige bora hapa ni kichuni ama nasema nini ule kutoka Tunduma kwa ni haya.
Sasa hiyo ni mbaya. Mwanamke ameachwa, hajui biashara, hajui kazi na ana familia pia. Kwa hiyo kupitia hiyo watoto wake alionao pia wanaweza kuwa ni chanzo cha kuharibikiwa kimaadili.
Faida ni kwa Maendeleo Queens. Nyuma ya mpira ni Lenata anatoka Mwamnyeto anasema niache nitapiga mwenyewe naweza.
Mtoto anabakwa kwa kukosa mahitaji yake ya muhimu kama madaftari, kukosa biki, kwa sababu tu mwanamke alikuwa hajishughulishi na kazi.
Christina aka Mwamnyeto jezi nambari 2 mgongoni anataka kucheza mwenyewe, ni mpira wa kona.
Natamani sana kama wanawake kwa mkoa wa Songwe tutaweza kuwa na motisha mkubwa wa kufanya kazi na kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali.
Kona hiyo. Mashambulizi makali kweli kweli kwa upande wa timu ya Ileje Queens. Tunasema kwamba fundi analia msibani.
Usione haya kufanya shughuli, kufanya labda shughuli labda za kuuza matunda, kuuza vitenge na kadhalika.
Jaza majalo safi kabisa Mwamnyeto nzuri kabisa Christina anakataa. Bado anaweka nzuri kabisa bado anakataa tena Ileje Queens.
Kwa hiyo tufanye shughuli za kuinua kipato chetu.
Kwake anaondoka bado kabisa Mary. Haya, wanaondoka na mpira tena anakataa tena uzuri kabisa.
Lakini pia wanawake tumepewa fursa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumepewa mikopo ya 10%, wanawake 4%, vijana 4% na walemavu 2%.
Anatoa mpira nje. Haya, bado ni faida kwa Ileje Queens wanacheza huo mpira nzuri kabisa, amekataa Mwajuma anakataa ile mpira, anakwenda kurusha ni kwa Maendeleo.
Wanawake tutumie hizi fursa kwa ajili ya kuzalisha uchumi wetu, tutumie hizi fursa kupata mitaji yetu iweze kutusaidia sisi wenyewe ili tuwe na uchumi mzuri na tuondokane pamoja na umaskini wote.
Jezi yake haina namba, lakini jina lake anaitwa Nuru. Haya, jezi wa 30 Martha kule Zaramisha mpira kwa uzuri kabisa katikati ya dimba.